Kwa nini unakuwa na roho mbaya na hakuna kitu?
Si heshima tu.
Ah, ile heshima ya kuitwa mheshimiwa.
Lakini pia inawezekana mwananchi wa kawaida wa grade 4 akawa na shida, wewe ukasimama kwa nafasi yako ukamsaidia. Nadhani ndio tunaweza kutumia simu kupokea simu yako. Naruhusiwa?
Unaruhusiwa ila si vizuri.
Sio vizuri.
Unge
Ngoja nimwambie nakupigia baadaye. Nakupigia baadaye kidogo. Niko benki, nakupigia baadaye kidogo.
Kwa kikubwa ni heshima tu.
Yaani heshima tu. Labda niseme, mimi sitaki kukuficha.
Kikubwa ni heshima.
Madiwani stahiki zetu kwa mwezi 300,000, 395,000. 340,000, yaani 300,000 na kidogo, haifiki 350,000. 349,500 ndio stahiki zetu. Lakini utakuta madiwani sisi tunapoingia pale unakuta umekopa, unakuta 200,000 inakwenda kwenye 200,000 unalipa deni benki la shilingi zinazobaki zile zinanifuka nifuka kwa sababu tuko kwenye bima. Zinaenda bima nini, unakuta labda unataka draw kwa mwezi mmoja 110,000. Hapa nyumbani kuna mtu anakuja, mtoto wake hajasoma, mtoto wake anaumwa, mtoto wake nini, unaambiwa wewe. Sasa wewe diwani, kama unakuwa hujui kutafuta pesa kwa mikono yako, hapo unakutana na mtihani. Lazima ukubali ya kwamba mimi kazi yangu ya kuniingizia kipato ni kipi. Mimi kaka nalima mkonge, sijaanza kuvuna. Na mashamba makubwa nalima, japokuwa sijawa na kisima cha kumwagilia, lakini mimi navuna mkaa. Na usajili wa kuvuna mkaa na kusupply. Kwa hiyo kidogo mia mia zinapata. Kwa hiyo kama unapata 100 inatakiwa roho ikunjuke. Ukisema nasomeshea wanangu tu,
Inakuwa haifai.
Haifai. Unaletewa wagonjwa vichaa, unaletewa nini. Nadhani Mwenyezi Mungu ikimpendeza, wiki hii nitakuletea watu kama, wiki ijayo nitakuletea watu kama 4. Nimeshakaa nao wale. Nimwambia rafiki zangu, nimwambia nimeamua kusimama kwenye njugu, niko kwa Msigwa. Nasubiri matokeo yangu, basi na nyinyi mwende. Nitawachangia. Nimwambia watafute 180,000, nitafute 100,000 moja. Kwa hiyo lazima nitafute 400,000 ya kuwasaidia. Wale wakiwa na
Kwa ndio kampeni inaanza hii.
Kampeni. Kamsigwa mimi nafanya sana kazi. Mimi nafanya kazi mpaka usiku wa manane. Simu zangu sizimi. Sijaizima simu. Na bahati nzuri kuna wengine wakilala usingizini hawasikii. Mimi nikilala nasikia. Wakati na meza hizi dawa, niko kwenye dawa za pressure. Niko na kwenye dawa za kuondoa mafuta kwenye mfumo wa moyo. Toka nimeanza dawa zako, nimesimama kila kitu, lakini sijai kwenda kucheki pressure kwanza. Nataka mpaka wewe useme. Na source ya kwanza kupata pressure baada ya kutumia zile dawa.
ARV.
ARV. Ndio nimeanza kupata mapressure. Mimi ni mtu wa mazoezi, napataje pressure? Mimi ni mkubwa na miaka 55. Na miaka 55, nimezaliwa mwaka 1969 mwezi wa tarehe 8 mwezi wa 12. Bila shaka miaka 55 nimefunga watoto 56. Lakini nafanya mazoezi sana. Na kabla ya kuwa diwani niliwahi kupitia mafunzo mbalimbali ya kuweka afya vizuri. Nimepitia Mgambo, nimepitia JKT. Kwa hiyo haya maradhi nilikuwa nasikia tu. Lakini nilianza kumeza ARV mara miguu. Miguu hii nimekuja hapa mguu hata kutembea siwezi kuvaa raba. Hata hivyo juzi nienda kwenye shughuli niliruka judo, ndo nadhani kidogo mguu umepata mstuko kama na nani. Lakini haiwezekani katika hali ya kawaida kila kitu kinajitokeza. Umekula dawa, unakula dawa za mila yako, sauti yangu inafahamika sana. Umekula dawa za mila yako uondokane na yale matatizo. Lakini sasa mbona navunjika vunjika? Yaani shida nini? Navunjika vunjika. Yaani kitu kidogo navunjika. Mimi nilivunjika kabla sijatumia hizi dawa. Baada nikataa kwenda kuungwa hospitali. Nilienda kuungwa kiasili, tunaita kwetu kisaga sisi. Lakini mguu ulikuwa hauponi vizuri.
Nikakumbuka tatizo langu kuonekana na mistari miwili niligundulika toka mwaka ule naenda intake 2008, 2008 na saba mwishoni na nane nikagundulika, lakini nikapuuzia, nikawa nipo tu, sina shida yoyote, siumwi chochote, sina tatizo aina yote. Naona nilipovunjika mguu, kuchelewa kupona mguu, ndio kumbukumbu ikanijia, si nimeambiwa kwamba na maambukizi. Sasa inawezekana ndio inashindwa kinga zinawezekana zimechoka. Ndio nikaanza kwenda hospitali, nikaambia, lakini mimi toka nimegundulika, maana mimi ni mwazi sana kwa mtu nataka kuwa wazi kwake. Nimegundulika leo mwaka 13, nimwambia. Madaktari wakaita, inawezekana miaka 13 ushawahi kutumia dawa kuacha? Nikamwambia sikijui hata rangi yake kilivyo, ndio nitajua hapa nilipokuja. Basi ndo kaanza kunipa dawa za wiki wiki. Kanipa wiki ya kwanza, wiki ya pili, nikaenda kuchukua za wiki ya pili, wakanianzishia na kifua, za kifua. Unasema lazima unywe kwa sababu usije ukapata TB, kwa sababu wao wanakuwaga mabesti. Nikapiga sasa za TB.
Wakati hujapima kama una TB.
No, sina TB.
Kwa ulikula dawa wakati huna TB Na wewe ni diwani.
Nimekula dawa za TB huna TB wanasema. Wanasema.
Twende taratibu diwani.
Mimi ni diwani. Sauti yangu ya kidokta inafahamika sana.
Hiyo haikuhusu. Mi swala
Sitaki sauti yangu itoke hospitali. Yaani nimekula dawa.
wewe ni diwani. Unakulaje dawa ambayo huna ugonjwa nao? Na wewe ni mwakilishi wa wananchi.
Uko umeniuliza nani swali sahihi kweli. Na mimi niliuliza hilo swali.
Mimi sizungumzii wao, nazungumza hapa mimi na wewe.
Sina nikasema mimi nimeuliza swali. Kwa nini nile nimeonekana na mistari miwili? Ina maana nimeathirika. Inatakiwa nile dawa kwa sababu ya kuwapumbaza hawa wadudu ninaishi nao, yaani niishi nao lakini wasinishambulie. Sawa. Hii ya TB wakasema usipokula TB inawezekana ukapata TB. Kwa hiyo lazima ule na TB. Kwa hiyo yes, anapewa TB ndio siku 90 anakula.
Kwa hiyo mtu yote mwenye hana TB ale dawa ya TB. Sasa ni sawa, wewe unaona ni sawa kama mtu mwenye akili timamu mwenye kuongoza watu unakula dawa ambayo huna ugonjwa nayo.
Yaani
Ina maana sasa hivi ukanunue dawa ya malaria.
kwa kipindi kile kutokuwa na uelewa mpana wa matatizo yetu haya, niliona kwamba ndio sawa, lakini mpaka sasa nimeamua kuja kwako, nimeona sio sawa. Nimeona kama kwa kaka kuko hivi, hebu ngoja nende akaniondoa hizi shida. Lakini hapa niko nishabeba masu mengi.
Siku ngapi umekula dawa ya Msigwa hadi leo?
Hadi leo ni siku ya 15.
15.
Ndio.
Afya yako ndani ya siku 15 ikoje?
Afya yangu ndani ya siku 15, hata ngozi na ninavyoiona kwa kujisikia, sisikii mapigo ya moyo kwenda ovyo, naweza kusimama. Nilikuwa siwezi kusimama. Yaani shida ukitumia yale madawa unaishiwa uwezo, yaani hata kama mimi ujasiri wangu nimepitia mafunzo na kuwa siwezi kusimama kwa muda mrefu. Sawa. Pamoja mguu niliumwa na mdudu, lakini goti ndio limeweza kukataa kabisa. Lakini toka nimekula hizi dawa hata ngozi mikunjo. Nilikuwa na mikunjo kama mzee. Nakuja hapa kwako unanipokea ile tarehe 31 nilikuwa na mikunjo kama mzee. Nilianza kutumia dawa ngozi yangu imerudi kama kawaida.
Sasa hivi unang'aa kidogo.
Nang'aa, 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 alafu situmii lotion, natumia mafuta ya nazi. Kipindi kile nakuja kwako wewe unanipokea nilikuwa natumia lotion 3. Ina maana iforce ngozi irudi standard.
Kwani lakini wapi?
Lakini ilikuwa mtihani.
Swali langu dogo tu la mwisho kwako.
Ndio. Niko tayari. Ndio, nasema niko tayari, nilikuwa naika.
Swali langu dogo kwako la mwisho.
Ndio.
Kama mtu mwenye umri mkubwa kidogo,
Ndio.
kama mtu unaojitokeza kusaidia jamii, yani nafsi yako inapenda, hata kama unapenda ukubwa, vipi unafanya kitu ambacho si sawa wakati wewe ni kiongozi?
Ndio. Ndio.
Yaani uoneshi ule umadhubuti na wewe ndo kiongozi.
Nauliza
Vipi hawa watu wa nyuma, kwa mfano umekula dawa zimeharibu ngozi, zimeleta matatizo mengi kwenye moyo, umetanuka, umekuathiri kwa kiwango kikubwa.
kwenye moyo, moyo umetanuka. Moyo wangu umetanuka, mafuta yamekuwa mengi, athari zake nimeziona.
Kwa nini unatumia kitu ambacho kinakuathiri na wewe watu unatarajia wakufuate na kama kiongozi?
Mimi nashukuru sana kuniuliza swali hilo kabisa. Kwa kuwa kulikuwa hakuna ufumbuzi mwingine. Ilikuwa lazima Tule tusogeze siku za kuishi. Ndiyo maana baada ya kuona nimeongea kwenye mitandao na simu kubwa, nimeongea kwenye mitandao nilikuwa TR-MSIGWA.
Hebu chukua kipimo kiangalie.
Hiki kipimo kina mstari mmoja.
Na anakiomba. Hiki hapa.
Ila ukipima vya kwao kinatoka mstari miwili. Kwa mfano ya juzi nimejaribu kujipima hapa na dawa yangu ya saa 9 hivi. Nimechemsha, maana thermos siwezi kupita nayo kwenye mwendo kasi. Kipimo hiki kipimo hiki ni kipimo sasa hivi kinasoma mistari miwili.
Kwa nini?
Mimi sijui. Na hivi ndivyo wanavyotumia wao.
Kwa nini hujui na wewe ni kiongozi?
Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu naambia daktari, naomba skeria, naomba vipimo nikae navyo. Kwa hiki sasa hivi hata hasa hivi sasa hivi.
Sasa unaomba kipimo kama wewe kiongozi. Hicho kipimo wanaotengeneza ni wa Korea.
Ndio.
Na hicho kipimo kina react infection yoyote ile kwenye damu.
Yes.
Kwa nini unakiprove kwenye HIV wakati kinachukua infection yoyote?
Mimi yani hivi ndio wanatuaminisha.
Sasa mimi nastaajabu. Wewe unajua nafuata usingejitambulisha wewe ni kiongozi. Unajua unakuwa mtu wa kawaida ningeona.
Ndio. Sikilizia dokta, nikwambie, mimi nakuta dokta. Wewe mwenyewe unajiita Msigwa, sikuite dokta, mimi nakuita dokta kwa sababu maana udaktari ni yule mtu ambaye anaweza akatatua tatizo la mtu mwingine yote, akamtibu na akapona, akaondokana na hizo shida daktari.
Bwana, mimi nimekutibu kwa wiki 2, umekuwa negative, lakini ushauri wangu kama kweli ni kiongozi, kafanye vitu viwili muhimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitu cha kwanza, hakikisha kitu unachokifanya kina ukweli kiwango gani, kulinda heshima yako.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu cha pili, wale wanaokufuata watetee, waambie ukweli kama hichi unachofanya sio.
Sawa.
Kwa hiyo hicho kipimo unachokionyesha hakistahiki hata kuonyeshwa na hakistahiki kupima HIV hata kwa principles za Tanzania.
Ndivyo hivyo wanavyowapimia watu sasa.
Ndio hakistahiki, hata wao wanathibitisha kwa Unigold. Kwa sababu hicho wewe kwa sababu cheo chako wanakupa vingi, kafanya kitu kimoja. Chukua damu yako hiyo hiyo, wala usitafute damu ya mtu mwingine.
Ndio.
Weka kwenye vipimo 6. Vitatoa majibu tofauti.
Ndio.
Utaamini kipi wakati ni damu yako?
Hapo sasa. Kwa nini hii si negative positive, hii kwa mashaka hii nini?
Tatizo naliona mimi, viongozi wengi wa Tanzania na wasomi wengi wa Tanzania wanaamini neno la kuambiwa kuliko kufanya uchunguzi wenyewe. Na ndio maana propaganda ni nyingi kuliko uhalisia. Yaani unasema hakuna njia, unatumia kitu ambacho kinakudhuru eti kwa sababu hakuna njia.
Ndio.
Kwa nini usitafute njia salama?
Mimi labda niseme kitu kimoja. Wewe kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu